A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Innaka anta rabbu wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Amin. Amin, amin. Haya, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Alkabaair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa kopi yetu sisi hii tuko ukurasa wa 95. Somo hili la kula mali za mayatima, tokosa tuloweko hili. Tumelianza lakini tupo katikati hapa. Kuna maelezo yanasema, waruya anna Allah ta'ala auha ila Dauda alayhi salam, ya Daudu kun lilyatimi kal abi rahimi. Tumepaona sisi? Haya. Waruya, na imepokelewa hadithi, anna Allah ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, auha ila Dauda, alimpelekea wahai Sayyidina Dauda alayhi salam, akasema, ya Daudu, ewe Daud, kun, kuwa wewe, lilyatimi, kwa mtoto yatima, kalabi rahimi, kama baba mwenye huruma. Yani siku zote unavoishi na watoto yatima, Sayyidina Daudi alayhi salam anaambiwa ishi kama vile baba mwenye huruma. Maana wako mababa mtoto wake alomzaa mwenyewe, lakini akawa hana huruma, hana huruma naye. Kwa hiyo anaambiwa wewe Daud, kuwa kwa mtoto yatima yoyote yule unavoishi naye kama vile ni baba mwenye huruma. Manake unamjali, unamthamini, unamtunza. Kwa akiambiwa Daud, manake ndo tunaambiwa na sisi alkadhalika. Sawa, eh? Ya Daudu, ewe Daud, kun, kuwa, lilyatimi, kwa mtoto yatima, kal abi rahimi, kama baba mwenye huruma. Wa kun, na kuwa vile vile, lilarmalati, kwa mjane, yani mwanamke ambaye hana mume, aiza kwa kuachwa au kwa kufiwa. Sawa, eh? Wa kun, na kuwa, lilarmalati, kwa mwanamke mjane, kazauji, kama mume, ashafiqi, mwenye huruma vile vile na mapenzi. Tupo, eh? Yani unapomuona mjane basi jihesabu we kama vile ni mume mwenye huruma sana na yule mjane, kama vile angalikuwa ni mkeo. Tupo mashekhe? Kuna wajane pia tunatakiwa tufanyaje nao? Tuwatunze, tuwajali, tuwahurumie. Lakini siku hizi mbaya, unaweza kuja kuonekana unapeleka peleka mifuko mle sukari asubuhi, sijui sijafahamu, Mara ukaja ukasikia tumemfumania ustadhi. Haya, amenifumania hivi, si umo ndani umo sasa hivi asubuhi saa 12. Mimi nimekuja sukari tu. Ehe, tunajua ndo maana. Kwa hiyo hii kidogo ina tahadhari unapoanza kupeleka huduma kwa wajane kwa dunia leo, utazame mazingira, usalama wako, utu wako. Ukiona kama pamekaa vibaya vibaya, bora wakilisha tu kuliko kwenda wewe mwenyewe. Hii kidogo kwa dunia ya leo unaweza kuja kupata kashfa ambayo la hujaitarajia. Tumefahamiana mashekhe? Kila jambo kwa sasa uwe na tahadhari. Sio namba kuwa kwa mjane kama vile mume mwenye huruma unaenda tu ovyo ovyo. Tazama na utu wako, hasa dunia hii. Sasa hivi tutakutoa ndani ya mawio. Twendeni. Kwa ya Daud, wewe Daud, Kun, kuwa lilyatimi, kwa mtoto yatima, kalabi rahimi, kama baba mwenye huruma. Wa kun, na vile vile kuwa lilarmalati, kwa mwanamke mjane, kazauji shafiqi, kama mume mwenye huruma vile vile. Sawa mashekhe. Tayeb, halafu pia akaambiwa waalam, natambua, kama tazra'u, kama unavyolima, kadha, hivyo hivyo, tahsudu, ndivyo utakavyovuna. Tupo eh? Lakini maana yake maneno haya anayatafsiri, anasema maanahu, maana yake annaka, ni kwamba wewe, kama tafalu, kama hivyo unavyofanza, labda kuwahurumia mayatima, wajane, kadhalika namna hiyo hiyo, yufalu maaka, utapata fanziwa kwako wewe vile vile. Yani na wewe ukija ukifa, ukiacha watoto yatima, watu watakuja kuwahurumia wale yatima wako wewe. Kama ukifa ukiacha mjane, na mjane wako pia watu watakuja kumhurumia wakamsaidia. Tu mashekhe eh? Kwa hiyo hurumia mayatima ili na wewe ukifa uje waje wahurumiwe mayatima wako. Alkadhalika hurumia wajane ili nawe ukifa watu waje wamhurumie mjane wako. Tayari mashekhe eh? Waalam, natambua, kama tazra'u, kama unavyolima, kadha, namna hiyo hiyo, tahsudu, ndivyo utakavyovuna. Maanahu, maana yake, annaka, ya kwamba wewe, kama tafalu, kama unavyofanza, kadhalika, hivyo hivyo, yufalu maaka, patafanzwa kwako wewe. Ai, kwa maana la budda, hapana budi, antamuta, ufe. Mwanadamu yote lazima afe. Kwa hiyo na wewe utakapokufa, wayabqa laka, ndiye na atabaki kwako wewe, waladun, mtoto, yatimun, yatima, au imraatun, au atakuja kubaki mwanamke, armalatun, mjane. Sawa eh? Kwa ukifa wewe utaacha yatima, au ukifa utaacha mjane, kwa vile una ndoa. Kwa kama uliwahudumia sana mayatima, na wewe watakuja hudumiwa mayatima wako. Na ndio somo letu masheikh. Inshallah. Waqala Daudu alayhi salam, tunaendelea eh? Na amesema Sayyidina Daudi alayhi salam fi munajatihi, katika kunongonezana kwake na Mwenyezi Mungu. Kama Nabii Musa alayhi salam alikuwa anapata fursa eh? Kwa na Sayyidina Daudi alayhi salam pia alikuwa nayo hii munaja. Kwa anasema waqala Daudu alayhi salam, na amesema Sayyidina Daudi alayhi salam fi munajatihi, katika kunongonezana kwake na Mwenyezi Mungu, aliwahi kusema hivi: Ilahi, e Mola wangu we, majazao, ni yepi malipo, man, ya mtu ambaye, asnada alyatimu, anamtegemea yatima, wal armalatu, na mjane, ibtighaa, kwa kutafuta wajhika, radhi zako. Yani ikiwa kuna yatima anategemea kwa mtu fulani hivi, au kuna mjane anategemea kwa mtu fulani, na yule bwana anatoa zile huduma kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Mola wangu, mtu huyu anapata malipo gani? Sayyidina Daudi ndo anamuuliza Mungu. Tupo eh? Ilahi, e Mola wangu, majazau, ni ipi malipo, man, ya yule ambaye, asnada alyatimu, anategemea yatima, wal armalatu, na mwanamke mjane, maanake anategemea kwa huyu bwana eh? Lakini ibtighaa wajhika, kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Huyu anatoa zile huduma, anatoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Qala, akasema Mwenyezi Mungu kumlipa kwa kumjibisha Sayyidina Daudi alayhi salam, jazauhu, malipo yake, an adhillahu, kwamba nitamfinika yeye, fi dhilli, katika kivuli changu, yauma, siku ambayo, la dhilla, hakuna kivuli, illa dhilli, isipokuwa kivuli changu. Tumeona hayo? Kitendo cha wewe kumhudumia yatima ama mjane, basi ni bishara tosha kwamba wewe ni katika watu watakaoenda kupata kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli, bila shaka ni siku ya Kiyama. Tumeona ihsani hizo eh? Kwa hiyo mtu anayeweza ajitahidi kutoa ihsani zake kwa watu mayatima na wajane. Hii ni bishara wazi anatangazwa. Mungu ndo anamjibisha Daud Sayyidina Daud anasema qala, akasema Allah, jazauhu, malipo yake, an adhillahu, nitamfinika yeye huyo mtu aliyemsaidia yatima au mjane, nitamfinika yeye fi dhilli, katika kivuli changu, yauma la dhilla, siku ambayo hakuna kivuli, illa dhilli, isipokuwa kivuli changu. Maanahu, maana yake haya maneno, yani dhillu arshi, kivuli cha arshi yangu, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Sio kwamba na Mungu ana kivuli, tushafahamu hivyo, ingawa wenzetu wanatuambia nuthbitu lahu ma athbata li nafsihi, tunamthibitishia Mungu alichojithibitishia mwenyewe, kasema kivuli changu. Lakini hii hata kwenye Kiswahili ziko hizi. Kwani wewe ukisema simu yangu, ile simu ishakuwa sehemu katika mwili wako? Simu yangu maana yake simu ni sehemu katika mwili wako. Nyumba yangu, ile nyumba ni sehemu katika mwili wako. Tumefahamu hivyo. Lakini wanasema tunamthibitishia Mungu alichojithibitishia, kwa hiyo twende hivyo hivyo, kasema kivuli changu kivuli. Lakini Imam Dhahabi kaitafsiri, huyo anatusomesha, anasema maanahu dhillu arshi. Kuna sisi tutachukua ufahamu wa watu waliotangulia. Tumefahamu shehe, yana mijadala huko nje hayo. Sema sisi mambo yetu hako tunawacha kama yalivyo. Sawa eh? Taib, kwa jazauhu, malipo yake, an adhillahu, kwamba nitamfinika yeye fi dhilli, katika kivuli changu. Yauma, siku ambayo la dhilla, hakuna kivuli, illa dhilli, isipokuwa kivuli changu. Sasa tunaambiwa maanahu, maana yake haya maneno, ay dhillu arshi, kivuli cha arshi yangu, yauma alqiyama, siku ya nini? Siku ya kiyama. Sio kwamba Mungu ana kivuli. Sio hiyo hapo. Nadhani tumeelewa eh? Haya. Wa mimma jaa, na katika yale yaliyokuja, fi fadli lihsan, kuhusiana na fadla za kuwafanyia ihsan, ila alarmalati, mjane, walyatimi, na yatima, an baadhi alalawiyin, kutoka kwa mmoja katika watu wanaonasibishwa na alawiyin, inawezekana ni mji au ukoo. Tupo eh? Tunasimuliwa jambo hapa eh? Nasema wa mimma, na katika mambo jaa yaliyokuja, fi fadli, kuzungumzia fadla alihsani, za kumfanyia ihsani, ila alarmalati, mjane, walyatimi, na mayatima, an baadhi, kutoka kwa mmoja alalawiyin, ya watu wanaoitwa maalawiyin. Sawa eh? Inawezekana wanasibishwa na ukoo wao ndo wanaitwa hivyo, au labda mji wanokaa ndo ulikuwa ukiitwa hivyo. Ala kulli hal, lakini wanaitwa alawiyin. Sawa mashekhe eh? Wakana, na alikuwa huyo bwana, nazilan, anakaa bibalkhin, katika mji uitwao Balkhi. Sawa eh? Min biladi alajami, katika miji ya Uajemi ambayo si miji ya Arabuni eh. Sawa mashekhe eh? Wakana, na alikuwa huyo bwana, nazilan, anakaa bibalkhi, katika mji wa Balkhi, min biladi alajami, katika miji isiyokuwa ya Arabuni, miji ya Uajemi eh? Ikawa tena Ulaya, Uswahilini, kokote, lakini ukitoa Arabu Arabuni. Walahu zaujatun, na huyo bwana alikuwa na mke. Sikiliza hicho kisa eh? Walahu zaujatun, alikuwa ana mke, alawiyatun, naye ananasibishwa na hao hao maalawia. Sawa eh? Mkewe naye ni alawia, inawezekana ukoo au mji. Sawa eh? Haya. Walahu, na ana huyo bwana, minha, kwa mke huyo, banatun, watoto, alipata mabinti kazaa naye. Tupo vizuri, tunaenda eh? Kama kisa hichi tunapewa. Walahu, na ana huyo bwana, minha, kwa mke huyo, banatun, mabinti. Wakanu, na walikuwa katika maisha yao, fi saatin, katika ukunjufu wa na'matin, na neema. Kifupi walikuwa wanaishi maisha ya kifahari, wanajipata. Tupo eh? Wakanu, na walikuwa au watu wa familia hiyo, yani huyo bwana na mkewe na watoto wake, fi saatin, katika ukunjufu wa maisha, yani watu waliomiliki, Si mahohe hai kama mimi na wewe. Wa ni'matin au wa na'matin, na neema nyingi wanazo. Basi famata zawju, akafa yule mume. Sawa, mume mtu akafa. Famata zawju, akafa yule mume. Wa asaba almar'ata, na ukampata huyu mwanamke, wa banataha, na mabinti zake, baadahu, baada ya yule mumewe kufa, alfaqru, ufukara, walqilla, na uchache wa mali. Kifupi kama vile wakafilisika hivi, wakati walikuwa ndani ya maisha mazuri hapo mwanzo. Tunaenda vizuri mashekhe eh? Tayib, wanasema famata zawju, akafa yule mume, wa asaba almar'ata, na ukampata huyu mwanamke, wa banataha, na mabinti zake, baadahu, baada ya yule mume kufa, alfaqru, ufukara, walqillatu, na upungufu wa mali. Mali ikapungua, ikachachika, ikawa haba. Sawa, na mtu aliozoea maisha ya kifahari tena kutoka kwenye juu kuja chini, inakuwa kama kizunguzungu fulani hivi. Afadhali we mnyonge, kwamba ulipita kwenye umaskini alafu ukipata baadaye ukirudi kule inakuwa haiumizi sana, si ndio? Ndio. Sasa ndio maisha yangu ya asili. Lakini kwamba ulitoka kwenye familia za laali halafu unashuka, hey, hapo ndo unakuja ona dunia kama chungu fulani. Na ndo kilichotokea kwa hawa. Mara sukari, mara pressure inakuja, mara itikadi, ushapigwa ndumba, yote yatakuja tena hapo. Washanionea kijicho sijui nini. Tupo mashehe eh? Lakini mnyonge kupata akakosa, kawaida. Najua ile ilikuwa kama upepo fulani tu ulipita basi ushaondoka, narudi pale pale tu. Sawa mashehe. Tayib. Kwa famata zawju, akafa huyu mume, wa asaba almar'ata, ukampata mwanamke, wa banata, na binti zake, baadahu, baada yule mume kufa, alfaqru, ufukara, walqillatu, na uchache wa mali. Fakharajat, basi akatoka huyu mwanamke, bibanatiha, ndiye pamoja na mabinti zake, ila baldatin ukhra, kwenda katika mji mwingine, khaufa shamatati al-a'dai, kuhofia bezo la maadui. Lazima bezo yachekwe, si ndio tunasema? Na inawezekana alikuwa mwanzo anaringa, si ndio kupata huko nyumba yake ukapiga bia honi, unaweza ukapiga honi 20 bado watu wako ghorofa ya 6 huko, kuamka saa 4. Si tumeelewa hicho kitu eh? Kwa anasema fakharajat, ndio akatoka huyu bibi, bibanatiha, na mabinti zake, ila baldatin ukhra, kwenda katika mji mwingine, khaufa, kwa kuhofia, shamatati al-a'dai, bezo la maadui, bezo yani kejeli na vicheko vile. Wattafaqa, na ikaafikiana, khurujuha, kule kutoka kwake, fi shiddati albardi, katika kipindi cha baridi kali. Kwa ikabahatika ile siku anaamua kutoka pale, ndio kipindi ambacho kuna baridi na bila shaka itabidi atoke usiku, si ndio kukimbia mitaani. Kwa wattafaka, ikaafiki, khurujuha, kutoka kwake, fi shiddati albardi, katika kipindi cha baridi kali. Falamma dakhalat, basi alipoingia, dhalika albalad, ule mji alokwenda, ule alokusudia. Falamma dakhalat, basi alipoingia, dhalika albalada, ule mji aliyokusudia kwenda, adkhalat, aliwaingiza, banataha, mabinti zake, fi baadhi almasajid, katika mmoja ya misikiti almahjura, iliyohamwa. Ule mji alokwenda inaonekana kuna msikiti ambao ulikuwa watu wameuhama, haukaliwi, kama kwenda kuwahifadhi nde. Tunaenda vizuri na hicho kisa eh? Adkhalat, ndiyo aliwaingiza, banataha, mabinti zake, fi baadhi almasajid, katika mmoja ya misikiti almahjura, iliyohamwa. Wamadhat, na akenda yeye, tahtalu, kufanya hila, lahum, kuwafanyia wao, filquti, ya chakula. Ndo mama akatoka kwenda kufanya hila, yani ujanja ujanja, angalau apate chochote cha kuja kuwaletea wale watoto wake pale. Wamadhat, na akenda, tahtalu, akifanya hila, yani ujanja ujanja, lahum, kwa ajili yao, yani wale watoto wake, filquti, kuwapatia chakula.
Tunaenda Famarrat, yasemekana akapita huyu bibi bijamaaini, kwenye makundi mawili ya watu. Kapita mitaani akakuta makundi mawili. Jamun, kundi moja, ala rajulin muslimin, likiongozwa na mtu Muislamu. Sawa? Aha. Famarrat bijamaaini, akapita kwenye makundi mawili. Jamun, kundi moja, ala rajuli muslimin, likiwa likiongozwa na mtu Muislamu. Wa huwa sheikhul baladi, na ndio shekhe wa ule mji. Tupo hapo eh? Tujalie shekhe wetu kwa huku fulani kakutwa na watu wake, sio mie, yuko hivi kakaa na watu wake, inawezekana ndio wanadarsishana, akenda yule. Sawa eh? Wa jamun, na kundi jengine, ala rajulin, ndiye likiongozwa na mtu majusiyin, mwabudiaji moto. Sawa? Kwa mmoja linaongozwa na mtu Muislamu, mmoja mwabudiaji moto. Kunaonekana kama vile kuna shekhe na imeeleweka, na kila mmoja ana kikosi chake. Haya, wa huwa dhaminu albaladi, naye ndiyo mdhamini wa mji huyu majusi huyu, kama vile sheha kwetu sisi. Sawa eh? Ndo alopewa dhamana ya mji yote pale. Wa huwa dhaminu albaladi, naye ndiyo mdhamini wa mji, ya msimamizi wa mji. Fabadaat, akaanza huyu bibi bilmuslimi, kwa huyu Muislamu. Washarahat, akaelezea halaha, hali yake, lahu, kwa huyu bwana, kwamba mimi bwana ni mtu fulani, nimetokea mazingira fulani, nimekuja hapa, na nikifupi akatoa ile maelezo yake. Sawa. Washarahat, akaelezea halaha, hali yake, lahu, kwa huyu shekhe. Waqalat, na akasema katika mazungumzo yake, ana mraatun alawiyatun, mimi ni mwanamke ninayetokana na ukoo wa Maalawi. Sawa. Wa ma'i banatun, na wako pamoja na mimi mabinti, yani watoto wangu, aitamun, mayatima. Adkhaltuhum, nimewaingiza baadhi almasajidi, katika mmoja ya misikiti almahjura, iliyohamwa. Anajitambulisha hapo eh? Wa uridu, na nataka allailata, usiku huu, qutahum, chakula chao. Kwa nimekuja kukushtakia shehe, kama mna vilivyobaki humo au chochote unigaie, nikawagaie wale watoto mayatima nimeweka msikitini kule, ambao msikiti ambao watu hawaushughulikii sasa hivi. Tunalifahamu hilo tukio mashehe? Twende vizuri manake. Wa uridu, na nataka lailata, usiku huu, qutahum, chakula chao. Faqala laha, shehe akasema kumwambia huyu bibi, sawa eh? Aqimi indi albayinata, nisimamishie mimi ushahidi, annaki alawiya, kwamba wewe ni mwanamke unainasibishwa na ukoo wa Alawiya, sharifatan, tena mtukufu. Lete maelezo yako mpaka niamini kwamba wewe ni unatokana na ukoo huo. Simemwona shehe? Asija kabwa changala macho, inaonekana labda uvipi, hatujui. Aqimi, simamisha, indi, kwangu mimi, albayinata, ushahidi, annaki, ya kwamba wewe alawiyatan sharifatan, ndiyo eh? Faqalat, akasema huyu mwanamke, ana mraatun gharibatun, mimi ni mwanamke mgeni. Ma fil baladi, hakuna katika mji huu, man yaarifuni, anaweza kunijua mimi. Kwa hata nikijitambulisha utanielewa. Mimi nitaishia kusema tu mimi natokana na ukoo fulani, na kwenye mji huu hakuna anayenijua, kwamba nitakwambia labda muulize fulani, unaweza kujiaminisha zaidi. Sawa mashekhe? Ehe. Ana mraatun, mimi ni mwanamke, gharibatun, mgeni, ma fil baladi, hakuna katika mji huu, man yaarifuni, anayenijua mimi. Baada ya kuambua hivyo shehe, fa'arada anha, akampuuza, sema kama umeshindwa kujielezea basi mesiamini watu waongo wengi siku hizi, matapeli wako wengi, labda tuseme hivyo, alifikiria hivyo, au kama ndo shehe wenye kujipata hao tena, usinipotezee muda. Tumefahamu shekhe? Fa'arada anha, akampuuza. Famadat, akenda zake ule mwanamke, min indihi, kutoka mbele za huyu shekhe, lakini munkasirat alqalbi, hali ya kuwa amevunjika moyo, Nimeenda kwa shehe baada anisaidie na ndo naye basi tu. Na ana nani? Mayatima maskini. Na usiku ule anahangaika. Ilipogawika nusu usiku, yani jale mida saa 6 hivi, raa dhalika sheikhu almuslimu, aliona yule shekhe muislamu yule, fi manamihi, ndani ya usingizi wake, kaanna alqiyamata, kana kwamba kiyama kad qamat, kimeshasimama. Ndoto hiyo ikamjia yule shehe muislamu yule, kaanna alqiyamata, kana kwamba kiyama kad qamat, kimesimama. Tumefahamu mpaka hapo? Waqad uqida alliwa'u, na imeshafungwa bendera ala rasi nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya kichwa cha mtume sallallahu alayhi wasallam, yani mtume ashapwa bendera yake. Tumefahamu ya kuchukua umma wake na kuongoza. Waqad uqida alliwa'u, na imeshafungwa bendera ala rasi nabii, juu ya kichwa cha mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ashakabidhiwa bendera yake. Anaona ndani ya ndoto huko eh? Wa idha alqasru, na tahamaki kuna jumba hivi, minazamradi, la zamradi, madini hayo, al-akhdari, ya rangi ya kijani. Kuna madini ya jumba limetengenezwa kwa madini ya zamradi, lakini ya kijani. Shurafatuhu, kule kileleni kwake ile jumba, yani mwisho kule juu kule, shurafatuhu, kileleni kwake, minal-lu'lu'i, kumetengenezwa kwa lulu, wal yaqut, na yaqut. Ile jumba lenyewe kwa zamradi, lakini juu kule limetengenezwa kwa lulu na yaqut. Analiona jumba hivi la kifahari zuri lina meremeta. Tunaenda vizuri nadhani eh? Wafihi, na ndani yake hiyo nyumba, qibabun, kuna makuba yale. Makuba yani kama mitungi fulani, jumba sio lilivyotengenezwa kule juu ni kama mtungi hivi. Simshajua ile? Ndio zinaitwa qibab, jamu ya kuba. Sawa eh? Wafihi qibabu lulu, na ndani yake kuna makuba ya lulu, wal marjan, na marjan almasi. Sawa eh? Faqala, akasema huyu bwana anota, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ndani ya ndoto hiyo, liman hadha alqasr, la nani jumba hili? Yule shehe huyo ndani ya ndoto anaulizia sasa, hii nyumba ya nani hii mtume? Lakini kiama hicho anaota, liman hadha, ni ya nani alqasru, nyumba hii? Qala, akasema mtume yani sallama, lirajulin muslimin muwahhidin, ni ya mtu muislamu aliyempwekesha Mwenyezi Mungu, ndo anopewa nyumba hii. Lirajulin, ni ya mtu muslimin muislamu muwahhidin, mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ndo anopewa nyumba hii. Sawa mashekhe. Faqala, akasema huyu bwana ndo shekhe, lakini nasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ana rajulun muslimun muwahhidun, ajitambulisha mwenyewe, si ndo mie huyo? Ana mimi, rajulun ni mtu, muslimun muislam, wahidun mwenye kumpwekesha Mungu. Kwa maana yake nyumba ni yangu hiyo, ndo anachotaka kumaanisha hapa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqim, simamisha, indi, kwangu mimi, albayinata, ushahidi, annaka, ya kwamba wewe muslimun muwahidun, ni muislamu mwenye kumpwekesha Mungu. Toa ushahidi wako. Ushapata kitu nadhani ndio itavyokuja hapa. Kwa sababu na wewe kule ulimwambia mtu asimamishe ushahidi kama yeye ni alawia, si eh? Kwa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aqim, simamisha, indi, mbele yangu, albayinata, ushahidi, annaka, ya kwamba wewe muslimun muwahidun, ni muislamu mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Qala, ndiye anasema aliyesimulia hii hadithi au hichi kisa, fabakia, akabaki huyu bwana mutahayiran, amechanganyikiwa. Ajitambulishe vipi kwamba yeye ni muislamu mwenye kumpokesha Mungu? Itaishia kusema hivyo tu. Kuna ushahidi gani zaidi ya hivyo? Ukiambiwa wewe ni muislamu mwenye kumpokesha Mungu, toa ushahidi. Utaishia kusema na swali labda. Tushafahamu eh? Kwa fabaki, akabaki huyu bwana mutahayiran, amechanganyikiwa.
Faqala lahu sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi akasema kwamba huyu bwana, lamma qasadatka, wakati alipokukusudia wewe, almar'atu, mwanamke, alalawiyatu, anayenasibishwa na ukoo wa Alawiya, qulta, ulisema wewe, aqimi indi, simamisha mbele yangu, albayinata, ushahidi, annaki, ya kwamba wewe alawiyatun, ni mwanamke unayenasibishwa na ukoo wa Alawiya. Si ulimwambia mwenzako kule? Tumefahamu hivyo. Fakadha, basi hivyo hivyo, anta, na wewe, aqim, simamisha, indi, mbele yangu, albayinata, ushahidi, annaka, ya kwamba wewe muslimun, ni Muislamu. Tumefahamu eh? Na Mtume naye kamgeuzia ile. Fantabaha arrajulu, akazindukana huyu bwana ndani usingizi wake, hazinan, hali ya kuwa na huzuni kubwa, akajua kumbe lile kosa lile alilofanya. Sawa eh? Fantabaha, akazindukana arrajulu, huyu bwana, hazinan, hali ya kuwa na huzuni kubwa, ala raddihi, kwa kule kumrejeza kwake, almar'ata, yule mwanamke, khaibatan, mtupu, kwa maana hakumpa chochote
Magharibi.
na halafu ni ghariba sasa ala raddihi, kwa kule kumrejeza kwake, almar'ata, mwanamke, khaibatan, patupu tupu mashekhe. Thumma, kisha huyu bwana au huyu shekhe, jaala, akawa yatufu, anazunguka, bilbaladi, katika ule mji, wayasalu anha, na anamuulizia yule mwanamke, jamani, hamjamuona mwanamke yuko hivi na hivi hivi, apate kumfuata, sio? Thumma jaala, kisha akawa huyu shekhe au huyu bwana, yatufu, anazunguka, bilbaladi, katika mji, wayasalu anha, na anamuulizia yule mwanamke, hatta dulla alaiha, mpaka akajuilishwa, yani kule anakokaa. Ukamkuta mtu akaambia unamuulizia, inaonekana anakaa nyumba ile pale. Hatta dulla alaiha, mpaka akajuilishwa, annaha, ya kwamba huyo mwanamke, inda almajusi, yuko kwa majusi kule ndo anakokaa. Tupo mashekhe. Basi huyu bwana fa arsala ilaihi, akatuma kama barua kwa yule bwana, au akamtuma mtu. Sawa eh? Fa arsala, akatuma kama barua, ilaihi, kwa huyu bwana mmajusi. Faatahu, akamjia yule majusi, akamjia huyu bwana, inaonekana salamu zilimfika, akamjia. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye, yani shekhe anamwambia mmajusi, uridu minka, nataka kutoka kwako, almar'ata, mwanamke, asharifata, mtukufu, alalawiya, anayetokana na ukoo wa Alawi. Nyumbani kwako yuko mwanamke huko, ni mheshimiwa, inaonekana kwa familia zake huko zamani, na anatokana na ukoo hawa maalawi, kwa naomba unipatie mwanamke huyo. Sawa mashekhe? Uridu minka, nataka kutoka kwako, almar'ata, mwanamke, asharifata, mheshimiwa, alalawiya, anayenasibishwa na ukoo wa maalawi, wa banataha, na mabinti zake unipatie. Faqala, yule majusi akasema, ma ila hadha min sabilin, hakuna katika hili njia, yani la kupewa huyu mwanamke, njia hiyo haiko hapa, sijaona kumpata wewe, upewi. Ndio maana yake ma ila hadha min sabilin, hakuna katika hili njia. Sawa eh? Waqad lahiqani, kwani hakika yamenipata mimi, min barakatihim, kutokana na baraka zao, ma lahiqani, yaliyonipata. Manake nimepata faida kubwa, nimepata baraka kubwa mimi kwa kuwepo hawa nyumbani mwangu. Waqad lahiqani, kwa hakika yamenipata mimi au yamenifika mimi, min barakatihim, kutokana na baraka zao, ma lahiqani, yale yaliyonifika au yale yaliyonipata. Qala, huyu shekhe akasema baada ya kujibiwa hivyo, khudh minni, chukua kutoka kwangu, alfa dinari, dinari 1000, wasallimhunna, na uwakabidhishe, ilayya, kwangu. Anakubali kutoa hongo, tumefahamu. Anataka mjane na nani hapo? Yatima. Wakati sio motele mitaani, msio mwenzetu anataka atoe pesa akabidhiwe yeye kwa ile ndoto tu aliyoiona. Kama ungesema si shetani tu huyu ananzuga hizi pesa zangu nipate nizipeleke tu kule. Sisi tunatafsiri haraka ndoto, mnajua Shetani huyu, au itakuwa na jini wake ndo kamtuma aje nipelekee ndoto kama hizi. Lakini mwenzetu ndo hivyo eh? Anasema khudh minni, chukua kutoka kwangu alfa dinarin, dinari 1000, wasallimhunna, na uzikabidhishe ilayya, uwakabidhishe au watu wasallimhunna, na uwakabidhishe ilayya, kwangu mimi. Faqala, yule majusi akasema, la afalu, sifanyi mimi kitu kama hicho. Kifupi nakwambia hawa sikupi, toa pesa, fanyaje, sitoi hapo. Tupo eh? La afalu, sifanyi hivyo. Faqala, akasema yule bwana, la budda minhunna, hapana budi kutokana na hao nipe tu, yani kutaka usitake unipe. La budda, hapana budi, minhunna, kutokana na hao, yani nataka unipe, kutaka usitake, kwa sababu mimi Muislamu, wewe Majusi, kwa utaingia kwenye udini sasa hivi hapa. Imefahamika mashekhe? Faqala, basi yule Majusi akasema, alladhi turiduhu, kile ambacho wewe unakitaka, anta wewe, ana ahaqu bihi, mimi ndiye mwenye kustahiki zaidi kwa kitu hicho. Walqasru, na ilo jumba, alladhi, ambalo raaitahu, uliloliona, fi manamika, kwenye usingizi wako, khuliqa li, limeumbwa kwa ajili yangu. Umefahamu? Hajamhadithia, lakini ndo kitu sasa hicho. Umefahamu eh?
Kuona neema ndio nataka uje
Unataka unyang'anye sasa eh?
pita kwako.
Na alipitia huko huko kwako. Sawa mashekhe eh? Anasema walqasru, na hilo jumba, alladhi, ambalo raaitahu, uliloliona wewe, fi manamika, katika usingizi wako, khuliqa li, limeumbwa kwa ajili yangu. Sasa ninachokwambia mimi, atadullu alayya bilislam, je, utanijulisha mimi Uislamu? Yaani nifahamishe mambo ya dini ya Uislamu. Sawa eh? Atadullu alayya, je, utanijulisha mimi bilislamu, Uislamu? Fa wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu, anasema huyu Majusi, ma nimtu, sikulala mimi, albarihata, jana, ana mimi, wa ahlu dari, na watu wa nyumba yangu, hata aslamna, mpaka tukasilimu, kulluna, sote, ala yadi alalawiya, kupitia mkono wa huyu mwanamke ananasibishwa na ukoo wa Alawiya. Sisi jana tu tushasilimu, tushafahamu hivyo. Sasa kama wewe umeota, ameshaonyeshwa zamani hiyo nyumba, ndio unaing'ang'ania wewe. Mimi ninachotaka labda sasa hivi nisomeshe dini kwa sababu wewe ndio shehe, lakini kuhusiana na Uislamu mimi mwenyewe Muislamu jana. Tushafahamu shehe? Anasema fa wallahi, basi ninamuapa Mwenyezi Mungu, maani mtu au maanumtu, sikulala albarihata jana, ana mimi wa ahlu dari, na watu wa nyumbani mwangu, hata isipokuwa au mpaka aslamna, tumesilimu, kulluna, sote, ala yadi alalawiya, kupitia mkono wa huyu mwanamke Alawiya. Sawa mashekhe. Wa raaitu, anamwambia, na nimeona, mithla alladhi, mfano wa kile ambacho raaita, ulichokiona wewe, fi manamika, kwenye usingizi wako. Maana najua kujang'ang'ania hawa kwa sababu ya ndoto uliyoipata, na hiyo ndoto mimi nishaiota. Kwa hiyo hii neema sikupi. Tupo mashekhe, pisa hicho kuhusiana na kuwafanyia wema wajane na nani, mayatima. Sawa. Wakala li, ndipo hapo ndipo, na amesema kunambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume, al-alawiyatu, huyu mwanamke anayenasibishwa na ukoo wa Alawiya, wa banatuha, na mabinti zake, indaka, wako kwako. Yaani mtume alimuuliza huyu majusi, al-alawiyatu wa banatuha, huyu mwanamke anayenasibishwa na ukoo wa Maalawiya na binti zake, indaka, je, wapo kwako? Fakultu, nikasema mimi kumjibu mtume, naam, ndiyo ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Qala, basi mtume akasema, alqasru laka, hili jumba ni lako, wali ahli darika, na kwa watu wa nyumbani mwako ndo watakaokaa ndani ya nyumba hii. Ndiyo eh? Wa anta, na wewe, wa ahlu darika, na watu wa nyumbani mwako, min ahli aljanna, ni katika watu wa peponi. Tupo mashekhe, nini kiliwafanya ipate pepo? Kuwafanyia ihsani mayatima na wajane. Dogo tunalitazama hilo, Kwa sisi wengi hatuoni kama ni jambo kubwa hili, lakini ndio lililowapa pepo na ikawa sababu pia kupata shahada huyu bwana ya kuingia ndani ya Uislamu kwa yule yule nani, kwa mchango wake pia umepatikana. Sawa mashekhe, wakati alikuwa zamani mmajusi na yule shehe michongo ndo unaona sasa, maana wamo wao. Kwa huyu sio shekhe hao wanaotambulikana na shehe ujanja ujanja, ndo maana akafeli hapo. Haya, twendeni. Tuko wapi? Alqasru laka, ili jumba ni lako, wali ahli darika, na ni ya watu wa nyumbani mwako, wa anta, na wewe, wa ahlu darika, na watu wa nyumbani mwako, min ahli janna, ni katika watu wa peponi. Khalaqaka Allahu, amekuumba wewe Mwenyezi Mungu, mu'minan, ni mu'min, fil azali, toka azali, anaambiwa na Mtume. Na si ndio tunavyoambiwa hiyo? Unaweza ukamwona mtu, Mtume, hadithi ya Mtume kabisa, amefanya matendo wewe karibu na nyanda tu ya kuingia peponi, akaja akafanya jambo likamtia wapi? Motoni. Na unaweza ukamwona mtu akafanya mambo wewe karibu nyanda tu kuingia motoni, akaja akafanya jambo likamuingiza wapi? Tumefahamu hivyo. Kwa hiyo huyu mwanzo unamuona kwa maisha ya dunia ni kama majusi, kapitia kwa mambo ibada za kuabudia moto, lakini kumbe ni muumini toka azali, na ndio maana mwisho wake ukawa huo. Lakini sababu ilipatikana. Simeona hii ya kumkirimu nani? Yatima. Kwa lazima ufanye, ndio Mungu tena atapitisha mkono wake. Sawa mashekhe? Haya. Wanasema khalaqaka Allahu, amekuumba wewe Mwenyezi Mungu, mu'minan, ni mu'min, fil azali, tokea azali. Qala, anasema anaisimulia hili tukio, fansarafa almuslimu, akaondoka yule Muislamu, wabihi, na kwake yeye, min alhuzni, kuna huzni, walkaabati, na majonzi. Akaondoka pale anahuzunika sana na ana majonzi juu ya msiba uliompata. Fansarafa almuslimu, basi akaondoka huyu Muislamu, wabihi min alhuzni, na kwake yeye kuna huzni, walkaabati, na majonzi, majonzi ambayo la yaalamuhu, hakuna anayejua, illa Allah, isipokuwa Allah. Hiyo yeye itie fatha hapo, naona kama inadhuma, sijui kwa kopi yetu. La yaalamuhu, hakuna anayejua majonzi hayo, illa Allah, isipokuwa Allah. Kiupe alihuzunika sana na alipata majonzi makubwa. Tupo mashekhe. Fandhur, basi angalia wewe uliyesoma kisa hiki, rahimakallah, Allah kurahamu, ila barakati lihsani, baraka za kuwafanyia ihsani, ila alarmalati, wajane, walaitam, na mayatima. Tumefahamu hivyo? Angalia somo ulioliona hapo. Fandhur, angalia, rahimakallah, Allah kurahamu, amin, ila barakati lihsani, baraka za kufanya ihsani, ila alarmalati, kwa mwanamke mjane, walaitam, na mayatima. Ma, kile ambacho aqaba, amemalizia, sahibuhu, mwenye kuwafanyia ihsani wale mayatima, ambao ndio tulomsoma. Ma, kile ambacho aqaba, amemalizia, sahibuhu, mwenye kufanya hiyo ihsani, min alkaramati, kama vile kupata heshima kubwa, fi dunia, duniani hapa. Tupo mashekhe? Walihadha, na kwa ajili hiyo basi, thabata, imethibiti, fi sahihaini, katika sahihi mbili, anakusudia Bukhari na Muslim, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, annahu qal, Mtume alisema, asai, mwenye kufanya juhudi, ala alarmalati, kwa mwanamke yatima, kwa mwanamke mjane, sawa, afanya juhudi za kumhudumia, lakini tena kwa ikhlasi, lakini sio kwamba na yeye anaambia magharibi ya leo naweza nikaja. Asai, mwenye kufanya juhudi au bidii, ala alarmalati, kwa mwanamke mjane, walmasakina, na kwa watu maskini, kalmujahidi, Mtume anasema ni kama mwenye kupigana jihadi fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Yani fadhila zake anaonekana ni kama mtu aliyekwenda kujitolea vitani huko. Tupo mashekhe? Kwa kama una mudu, hili somo kubwa sana. Lakini ndo nasema tena, tizama na mazingira yalivyo na utu wako utizame sana, sio ukapata kashfa kwa kutaka haya. Ziko njia nyingi za kupata kheri, au ile ile, lakini unaweza kutafuta njia tu nyingine mbadala ila wewe kujulikana. Sawa? Asai, mwenye kufanya juhudi, ala alarmalati, kwa mwanamke mjane, wal masakin, na kwa maskini, kalmujahid, ni kama mwenye kupigana jihadi fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Qala rawi, amesema msimulizi wa hadithi hii, ahsibuhu, nalitarajia hilo, Au nalitumainia hilo. Inaonekana labda yeye kafanya. Tumefahamu eh? Ahsibuhu, nalitumainia hilo au nalitarajia hilo. Qala, pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi nyingine, wakalqaimi, na kama mtu aliyesimama, la yafturu, hachoki. Yani aliyesimama kisimamo cha usiku kile, fadhila zake ni kama mtu aliyesimama kucha anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamu Sheikh? Ile wewe unapeleka huduma, labda umemnunulia mchele kilo moja na sukari labda na chumvi hivi, basi fadhila zake kama mtu aliyesimama kucha usiku. Tumefahamu Sheikh? Wakalqaimi, na kama mtu aliyesimama, la yafturu, hachoki. Wakasaimi, na kama vile mfungaji, la yuftiru, hafungui. Yani fadhila zake kama mtu ambaye anafunga kila siku. Tumefahamu ya hadithi eh? Mtu anayefanya juhudi kumhudumia yatima, nani mjane na maskini, anakuwa ni kama mtu aliyesimama usiku kucha hajachoka, na kama mtu ambaye anayefunga hafungui. Wasai alaihim, na mwenye kuwafanyia juhudi hao maskini na mayatima, huwa alqaimu, ni yule anayesimamia biumurihim, mambo yao, ndio kinachokusudiwa hapa, kama nguo, pa kukaa, tumefahamu hivyo, chakula. Wasai, na mwenye kufanya juhudi alaihim, kwa hao maskini na wajane, huwa alqaimu, ni yule anayesimamia biumurihim, mambo yao, wa masalihihim, na maslahi yao, lakini ibtighaa wajhi llahi taala, ndo hapo patazamo, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, sio kwamba asifiwe na watu au labda kuna mjane mmoja pale aje amkubalie kumuoa katatengeza mazingira tu. Ile la kuoa pia si baya, lakini itakuwa kama haikuwa kuna ikhlasi. Wewe fanya lile kwa ajili ya Mungu, tena akikwambia ustazi ni siri, tena hiyo itakuwa ndo fadhila kubwa zaidi. Sawa eh? Ibtighaa, kwa ajili ya kutafuta wajhi llahi taala, radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, ndio liwe lengo lake. Wafaqana Allahu, atuwafikishe Mwenyezi Mungu lidhalika, katika hayo tuliyoyasoma, bimannihi, kwa neema zake, wa karamihi, na ukarimu wake. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, jawadun, ni mkarimu, karimun, tena ni mkarimu sana, raufu, mpole, ghafurun, mwingi wa kusamehe, rahimun, mwingi wa kurahamu. Hapo ndo mwisho wa somo letu kwa leo insha Allahu taala. Tujaondoka alkabiratu rabi ashara, somo jipya. Wallahu a'lam wa ahkam.